Wa kisiasa kabisa wa maeneo ya Kawe, niko sawa sawa, ambaye huyu ni diwani, atakwenda kutuambia kwa nini alikuja na mradi huu na kwa nini kauita jina la Mama Samia na kwa nini unakwenda kukomea tarehe 14 ya kilele cha siku ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa jema kabisa duniani, taifa la Tanzania. Mimi ni Isike Diwani, wakumbushe wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majina yako kamili na wadhifa wako. Karibu.
Naitwa Mheshimiwa Muta, na kikubwa ambacho kama ulivyouliza swali lako ndugu mtangazaji, ni kwamba tulianza kufikiria ni nini hasa kitafanya jambo ambalo la utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kifanyike. Mimi ni mheshimiwa diwani, lakini mheshimiwa diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikaona vema kwamba wakati twapita tuomba kula hapo awali, kula za Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kula za wabunge, kula za madiwani ikiwemo na mie, kulikuwa na swala la utekelezaji wa ilani. Wakati twaomba twasema ahadi ni deni. Kwa hiyo hii deni tuangalie twalilipaje. Ulipaji wenyewe ndio kama huu utekelezaji, implementation ndio hii. Maana bila kuwapatia hawa vijana chachu ya kufanya mazoezi, chachu ya kujitambua, chachu ya kujua kwamba hii ni mojawapo ya lengo letu na dhamira yetu ilikuwa ni kuwapa ajira. Hapa ambavyo waona vijana hawa waweza toka hapa wakaajiliwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama mbalimbali, waweza wakaajiliwa kwenye makampuni mbalimbali, waweza kuajiliwa kwenye vyombo vya ulinzi wetu wa kawaida na sehemu taasisi zingine mbalimbali kupitia pale, kutokana na utimamu ambao waonyesha pale. Lakini kikubwa ambacho tumesema kwamba mshika dau wetu mkubwa sasa hizi ni Mheshimiwa Rais. Na kama mshika dau wetu mkubwa ni Mheshimiwa Rais, kuna kazi kubwa ambazo zafanyika ambazo wananchi inabidi wafahamu, taifa inabidi lijue, litambue. Wengi hawalitambui hili. Kwa hiyo kama utambuaji wao, utekelezaji wenyewe ndio kama huu. Ahadi zetu kama Chama cha Mapinduzi, ahadi za Mheshimiwa Rais, ahadi za wabunge, ahadi zetu sisi kama madiwani ambao sisi ni utekelezaji kumsaidia Mheshimiwa Rais au usaidizi wa Mheshimiwa Rais, huu ni mmojawapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tuko hapa tukasema kwamba ni bora twamuenzi baba wa taifa, kwa sababu yeye ndo muasisi wa taifa hili, na yeye kuna ahadi alikuwa anzitekeleza hapo awali, na ahadi aliahidi hapo awali na alikuwa azitekeleza, lakini kufanyia ile implementation, mwendelezo wa zile ahadi ni mmojawapo kwa vijana. Manake vijana alikuwa hapa kipaumbele, na sie kwa upande wetu lazima tufanye nini? Tuendeleze kile ambacho tulichoachiwa, ikiwepo amani, ikiwepo umoja, ikiwepo mshikamano. Lakini kwenye swala la michezo ni kitu cha msingi, maana ambapo twafahamiana kama hivi hatuwezi kufanyana vurugu kwa vile mimi nikujua wewe, wewe wamjua huyu. Kwa hiyo ile vurugu ya kuwa yapungua. Na vile vile kiafya, afya zetu sisi kama vijana twafanyaje kupitia michezo kama hii, afya zetu twazijenga. Na vile vile tuangalie swala ambalo zito kwa vijana, ajira. Ajira haiwezi kupatikana kama hauna utimamu, hauko fiti. Heshima ya mtu hutokana na kwamba yeye mwenyewe anajijenga vipi kiakili, kiufahamu. Hapa twasema masuala ya ngono uzembe mbalimbali kama hayo. Mmomonyoko wa maadili. Vijana wakati waje kwa michezo hii, ule mmomonyoko wa maadili wapungua, kwa sababu walimu wao au wakufunzi wao hawawezi wakawaachia vijana wakafanya vitu ambavyo kinyume na taratibu za kijamii au za sheria za nchi. Na ndio mojawapo ambalo sisi tuwakusanya vijana pamoja, twajengana ili tupate ile heshima ya nchi na kuwafunza ni jinsi gani waweza kupitia hii mapambano haya kupata ajira, mapambano haya vile vile kujijenga kiafya kwa ujumla. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna amani, umoja na ushirikiano. Hivi vyote vyaingia katika hiyo sekta, lakini sisi twapitia kwenye michezo kutangaza hilo. Na kama nilivyokuambia ni kwamba sasa hizi ambaye anshika dola ni Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, dokta wetu, ambaye yeye dhamira yake ni kuona vijana Wampata ajira. Dhamira yake ni kuona vijana wa afya. Dhamira yake kwamba vijana tuwafunze maadili mema, maadili mema ikiwemo kwamba kuheshimu mkubwa na mdogo, maadili mema ikiwemo kwamba tuwe na amani na umoja na ushirikiano katika nchi yetu ya Tanzania, ndio tulijenga taifa. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatuleta hapa ni hicho, na mengineyo yatatokea hapo baadaye. Lakini mpende kualika wadau, taasisi mbalimbali, wale ambao wajiona na kipaji, kama wajiona na kipaji, hii ni sehemu ya wewe kufanya nini? Kupata kutokea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe kila mmoja ambaye ni mwanamichezo wa tasnia ya ngumi. Sisi tumpitia kwenye familia ya ngumi, wenzetu wampitia kwenye familia ya football, wengine wampitia kwenye familia ya netball, wengine wampitia kwenye familia ya basketball, lakini lengo letu wote ni moja.
Dullah Mbabe yupo sehemu ya mapambano yale ya kufunga shughuli yote tarehe 14 pale. Nataka uniambie mheshimiwa, namna kumpata Dullah Mbabe na namna mlivyokaa naye na kuzungumza naye, mlimeweza kumshawishi vipi la wewe sehemu ya hii wa mradi mkubwa wa Mama Samia kuelekea kilele cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 14?
Naam, kikubwa yeye kama bondia na yeye ni familia ya ngumi. Kwa hiyo na yeye hanguswa kwa namna moja ama nyingine kuwapa chachu vijana wenzie kwamba waone kwamba hata yeye hakuanza tu kupanda ulingoni, lakini kuna sehemu alikotokea. Kwa hiyo na wao kupitia sehemu hii waweza wakafikia yeye pale alipofikia. Lakini bila kuwa na platform nzuri, bila kuwa na foundation nzuri, bila kuwa na msingi mzuri, hatuwezi kufikia malengo yetu, kulitangaza taifa letu, kujitangaza wenyewe na kupata ajira na kipato kwa ujumla. Naam.
Mheshimiwa, kwanza hongera. Nilikuwepo kwenye press yako ya kwanza siku ambayo tunalizindua hili jambo. Leo tumejionea vijana ni wengi sana ambao wamekuja kupima uzito kwa ajili ya kuelekea katika hiyo tournament. Vijana ni wengi, inakupa taswira gani kwenye mchezo wa ngumi?
Kikubwa inipa kwamba mwitikio ni mkubwa na familia inazidi kupanuka ya ngumi kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo najua hapa kupitia vijana hawa tutapata ile pruni nzuri ambayo itakuwa yalitangaza vema taifa letu. Maana shida yetu ni kwamba tupate vijana ambao wako na utayari wa ndani ya kutangaza ndani ya nchi, lakini vile vile kutangaza taifa letu. Lakini kama nilivyokuambieni, hapa ni sehemu mojawapo ya kupata ajira. Ndio maana unaona wajitokeza hivi. Wajua hapa aweza onekana hapa, akatokea hapa, akapata ajira. Sio kama ajira kwa taasisi tu, ajira ya kujiajiri mwenyewe. Maana entrepreneurship, tunasema entrepreneurship kama Dullah Mbabe ni entrepreneurship. Yeye ambavyo mwaketi naye na promoter wake na promoter wa mwenzie, alafu wakubaliana. Baada ya kukubaliana, kumfedha ambayo yaingia, lakini ile fedha ingine yaingia kwenye serikali kuu, fedha ingine yabaki kwa wahusika. Kwa hiyo mzunguko hata wa pesa ambao tunasema mzunguko wa pesa utakuwa mwingi kupitia kwa hawa vijana wakiwa wengi, tofauti na tukiwa na wawili watatu. Naam.
Mimi binafsi naweza kusema kwa sababu tuna kesho pia tutakutana, tutaongea mengi kadiri inavyokwenda. Tunafurahia pia ushirikiano wako ni mkubwa kwa sisi vyombo vya habari.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Tukutakie maandalizi mema kuanzia sasa kuelekea siku ya kesho, lakini pia sisi pia tunaamini tutakuunga mkono kwa 100%.
Inshallah, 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 inshallah.
Asante sana.